Watu wa Buxton wale ambao waikiishi pale hawawezi afford nyumba kulipa kwa miaka 2.
Wakazi walioondolewa kupisha mradi wa nyumba nafuu katika maeneo ya Buxton Point jijini Mombasa wamefanya maandamano ya amani kuelekea majengo ya bunge la kaunti kuhusu tuhuma za mbinu mbovu za utoaji fidia na ubinafsishaji wa kipande hicho cha ardhi.
Tulifurushwa kinyama sana. Our rights to privacy was infringed. Yes. Hata ile right yetu ya kuseek an appeal ilikuwa infringed.
Yes. Wazingatie masuala ya kikatiba. Katiba inasema mali ya umma inafaa kufaidi umma, inafaa kufaidi raia wote kwa ujumla. Waache hii privatization ambayo wanafanya kufaidi wawekezaji kidogo.
We call on the National Land Commission and Ethics and Anti-Corruption Commission to explain its failure to address the issue of the irregular and illegal acquisition of public land. We call on the Ethics and Anti-Corruption Commission to protect public assets from being irregularly allocated to private individuals to the detriment of the greater public.
Walalamishi hao wanadai kuwa nyumba za mradi huo zimekodishwa kwa wapangaji wanaozilipia kwa haraka. Hii ni licha ya kuhakikishiwa nafasi za kwanza kuzinunua. Hata hivyo, wakazi hao walikuwa wametozwa amana ya 60,000 ya fidia walizokuwa wamepewa hapo awali.
Watu wa Buxton wale ambao waikiishi pale hawawezi afford nyumba kulipa kwa miaka 2. Na 60,000 tulikuwa tumelipa tayari. Mbona tupokonywe nyumba ziuzwe watu wengine ambao wamekuja na mapeni mamilioni? Mbona walala hoi waonewe mpaka sasa hii?
We demand that the county government of Mombasa to ensure that in the Buxton second phase 1 of ownership, the tenant purchase scheme be mandatory and that Buxton evictees be given priority.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, wakati huo huo, amemwelekeza mwekezaji wa Buxton Point kupeana majibu yake ili kutoa mwongozo wa mswada huo ambao ulio seneti tayari.
I will be seeking written responses and all documentation from everyone. Kila mmoja anipatie kabla hata sijafanya jambo jingine na kuongea lingine lolote.